Moro. Nyaka obed motegno, nyaka obed mochiny nikech apaka madhi go dhakono odhuro.
Nikamwambia huyu bibi mjane lazima akuwe mshupavu na lazima akuwe strong, kwa sababu mawimbi ambayo yatampiga ni mengi na ni makubwa.
Omera odhuro dong tema kone to akoni ni kendo after burial ok ibi neno ng'ato.
Wanyise ni onge ng'a odhi neno to bende
Huyu akasema after burial huyu hataona mtu yoyote. Nikamwambia after burial hataona mtu, nakwambia after burial kutakuwa kubaya kwa mjane.
Gimong'e ni dong' awinjo ni kata ot oonge go.
Onge.
To
Nimesema nikamwambia ati si nimesikia hata nyumba za kana. Huyu akasema he, hakuna nyumba za kana nyumba. Tuendelee.
Ang'a monene, ang'a mono dhako ni bed ya dhako ni de winja do bedo mariek, dhako ni do kawa kawa zako iko Amerika ka.
Nikamwambia huyu mwanamke angenisikiza angezika tu Zack Amerika. Chekesha guys, hebu host ucheke. Hiyo ni mimi nina poison, naweka poison haraka haraka huko. Hata wewe ungeambia mwanamke mwenzako aje, hakuna pesa, what do you do? Yawa. Hakuna pesa, unge pesa. What do you do? Si unazika bwana Amerika. Haya.
Achiel.
Be gima ne wakoni.
Donge ing'e ni mano e gima dwa
Unasikia huyu mama akakubali eti hata hao pia walimwambia begi mane wakoni, hata sisi tulikuwa tunamwambia azike Zack America guys. So huyu ndiye ameenda kwa FYP kusema kuna pesa. Kama kungekuwa na pesa, hata hao pia walikuwa na muunga mkono azikwe Amerika. Kwa nini? Tuende nalo.
Tim kendo ling' aling'a.
Kama To Solo kasore ma wakini I have the resources.
Ineno? Onge pesa ma onge.
Ati Solo amejikaza eti ako na resources. Unasikia? Solo amejikaza eti ako na resources.
Onge pesa ma Solo nigo. Iwinjo?
Nikamwambia hakuna pesa Solo ako nayo. Chekesha.
Solo onge pesa. Solo nosebiro kwayo ji pesa 35,000 e TikTok. Koso
Nikamwambia Solo ana pesa, alishakuja kwa TikTok akaambia watu wanahitaji 35,000. Guys, kuna uongo ni
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Hizi chai za za matanga zinakuanga Sema hebu tupatie.
Hello. Hello, hello.
Wewe ndio umekuwa ukitembea huko nje, hebu tupe. Give us.
Nimekwambia hapo utupatie moja yenye iko na chloroquine. Sasa si unaelewa tu kwa nini nasema hivyo.
Tuambie kwa nini.
Kwenye natembea naona comments si mbaya, so FYP amepigwa 10-0, Diana amekukanyaga, Igem FYP awezani. Those are some of the comments. Naona. So tunataka utupee moja safi ya kufinish kumalo, alafu sasa usiku tubaki tukikunywa chai.
Mimi sasa siko mpaka kesho asubuhi.
Nimesikia ukisomea South Africans vile wamezoea kubully other Africans especially Nigerians. So wewe utarudi huko uendelee uache huku tukipigana.
Unajua Diana anawacha amewasha moto alafu anaenda akiendaga.
Na unajua alikuwa huko ni mimi na sudo yangu ndo nilienda nikamtoa huko. Acha ni mute.
Oh, chekesha. Hata sikumbuki, lakini kuna mtu aliniambia hebu toka kumewaka. Nakumbuka ati toka kumewaka, though sikumbuki ni nani.
Nilikuja nikasema Diana rudi nyumbani kumewaka. Juu nilikuwa
I just remember hiyo kumewaka na sijui nilikureplyia, sijui. I think.
Ulireply uniuliza kuna nini, nikakuexplain. Eva K huko alikuwa amechocha, karibu ni mdrop. Nikamwacha nikuje nikutafute ukuje. Mamlari angewezana na Eva K hapa.
Mamlari, unajuanga juu historia ya kuchambana. Unajua nakuambia.
Sasa unaona hiyo comment ya Lorraine?
Mimi
Bas, hapo sasa. Lorraine, wewe ndo sasa una patrol streets vizuri. Si uongo.
Hey, unajua part yenye imenichekesha? Saa hiyo huyo madamu wenu alikuwa tayari kusema kucorrect ati hakuna apology, alafu kidogo kidogo nikaweka apology. Akageuka mara moja eti hey, we hauna side yako hakuna. Hii side tunachezewa kila kitu, we side yako hakuna kitu. Anyerdaja Joyce alikuwa
Na unajua kitu, sorry. Na unajua kitu Lorraine, the sad thing is siku hizi Diana Rose atoi mboka, unapiga makelele Diana Rose, oh Diana, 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 watu wanakuja wanakusikiza, lakini handout ni moja.
Chekesha.
Because people get fed up.
Sasa nikizururanga streets, hebu tafuta moja yenye iko na chloroquine, ukuje utu nini, alafu uende zako.
We si mmenichekesha. Umesema chloroquine ndio ama ni penicillin?
Unajua kitu, Diana anawacha amewasha moto alafu anaingia kwa boat, kukichomeka anatuacha tukijaribu kukimbilia boat, yeye ana sail away kwa maji. Diana, au
Hiyo iliisha. By the way, siku hizi hakuna, tutafikiria utaita Diana upate chakula. Nyo.
Ah, siku hizi hakuna chakula wada. Siku hizi hakuna chakula.
Wacheni niwaulize for the sake of asking. Pauline alifanya harusi na Airbus ama aliendanga wapi? Paulina alioleka?
Diana is doing very well with Airbus. They are very much in love. They are doing very well.
Hakuna love hapo. It's performative but it's okay. That's fine.
Yeah, we are happy for her.
Yeah, at the end of the day, if she's happy, that's fine. If that makes her, yeah, as long as she's happy, that's okay.
Absolutely. Yeah, she seems to be very happy.
Unaelewa?
She's doing her analysis as always or even better. So inakaa mbele iko sawa.
Oh yeah, aki.
Yeah.
Kai, njaa lakini ni kitu mbaya still. But if she's happy, that's okay. I think it is way better because unajua at least yuko na nini, ako na fallback, unajua plan. Ni poa kama uko na mtu mmoja unamwangukia kushinda ati ubweke na ujui nini inatoka wapi, chakula inatoka wapi, unaona? Oh, ya leo ame analyze BK bila uoga na ubaguzi. Helter skelter wewe. Amba. Ah, haya. I was just checking on her nijue eti kweli yuko hapa anaendelea aje. Haya, niko karibu kumaliza guys.
Uko
Nilikuwa na nini nikiwajulia hali. Si mbaya kujulia watu wale wada. Hizi ni hii TikTok saa hii vile vitu zinaenda. Na nani ame eh?
Diana, leo ulikuwa unapatiwa warning kwa screen na YTK.
Na nani?
Wewe, thank you for my gift. Oh, unajua ukiendelea abro nyoni abro abro abro. Hey, yawa unajua unaangalia kwa sababu let me guys tell you, mimi nikiwa free na camp hapo pia I want to, sitaki kitu yote inipite. Unajua sitaki kitu yote nikiwa na time nitapiga piga street na chapa lap narudi huko ili nikiingia kwa vita na mimi si need, I don't need an audience, all I need is a platform. Nikishapatiana ujumbe hiyo, so that's why I came and said mimi I'm not moving on, I've refused. So kwa wale watu wamekuwa threatened, kwa sababu najua watu wamekuwa wakiwa threatened, leave me alone or else, mimi I am not moving on.
Hebu wekeni FYP anaonyesha chats. Mamlari enda kwa FYP.
Sasa chat za FYP ni chat ya nani?
Naona akiweka huko akiongea kuongea.
Yake na huyo mama ama ya nani?
Ya dada ya Apela nimeona amesave hapo Apela sis.
Eh. Dada ya Peda hajamuongelesha. Pauline hajaongelesha FYP.
Amesave hivyo na anawekea watu. Anashauti kushout.
Tulisema tunajua game. Wacha tuendeleze, tunaendeleza recording ya ule mama juu tuko tumemaliza.
Hapo sasa. Hii TikTok haitaki uzembe.
Sisi hatuwezi kumsikiza.
TikTok haitaki uzembe.
Oh, anarudi anajirudia ni ya jana.
TikTok
Content kalas.
Diana, ukishatupatia lala salama, utupatie lala salama, alafu wabaki tena wakinini, wabaki tena wakinini, wakianalyze hiyo for 5 days.
Aya.
Tutarudi Zaka akishafika nyumbani.
Huyo hata siwezi, wacheni niwaambie, there are some people on this platform that I said moving forward I can never even pay attention to. Mimi I've already done my part, I've said my own. Sasa kazi kwake, akuje apinge kitu nimesema, recording nimeweka, si ni hivyo guys? That is all. Hizo zingine ni jab.
Mdomo si yeye alete basi recording yake akiongea naye tumsikie.
Hiyo ndiyo alete hiyo tu.
Eh, ache mambo mingi pia akuja sema vile waliongea tusikie tu conversation kama at all it was an innocent conversation uliongea na mtu bila mambo mingi, weka hata wewe recording pia wewe vile mliongea na mtu.
Hizo story yeah, si tunamaliza hii recording yetu. Na guys, mnajua hizi recording hata sijazirudia kucheza, ni vile tu simu ina record tukiendelea. Mi hata sijui ni nini, pengine hata mi pia nimeongea vibaya hapo, lakini twaisulu, tuendelee. Let me turn on my JBL.
Si unajua ukileta a two-sided recording you take the rough for the smooth. Pali umeongea vibaya inakuwa aisuru. Thank you Mumbiji Phoenix for our gift. Thank you so much. Unajua inakuwa tu hivyo. But unajua because now thinking about it something came to mind. Could it be that wakati alikuwa anakata recording zake was those times when the lady anauliza huyo lady na sasa alikuwa anawaomba alikuwa anasema atafanya mchango, something like that, and then the lady asema hapana, hakuna mchango, sisi hatutaki mchango. It could have been that, and that is what alikuwa anaplayia watu. Mimi hata nilishangaa sana kusikia FYP akikuja na recording because she's not the kind of person to do so. Recording tumeachia Diana.
Aya, acha tuendelee tusikie vile tunaambiwa chai na huyu mama, na mutege masikio. Haya.
Kata gima wacho.
Ngini wacho ni ng'ane nonyisi ni nodhi neno Zack to dende okuot.
Eh, wacho ni Zaki okuot sa sawa.
Eh.
Koro father in law wacho ni to ng'ato kapok otiak ni timne reservation timne embalming ang'a moni kuot.
Ebu Ivake translate.
Umesema ati nani amesema Zack mwili yake imefura. Akasema hata father in law amesema kama mtu mwili yake haijatunzwa vizuri ikafanyiwa embalming itakosaje kufura?
Huyo nani ni bibi ya Zack ndiye alimwambia. Yeah, because onego bed ni body ne bedo prepared. Lakini nyakono.
Nitie Na moro mane wadak go to nitiere US. En ema ore. Akone ni kuzo penja ne iwaiwa ni body nitiere mochari mane. Eh?
Amesema alikuwa ame Hebu Ivake endelea. Ah.
Amesema alitumia mtu yuko US aulize huyu mjane ya kwamba body iko wapi.
Une kunya biro nikech kata Penina koro simbe is off.
Penina manya min Zack.
Penina ma nyar Zack maduong'.
Oh, koro oloro simu, ok oneno olor. An adwa wacho awacha maber ne jo TikTok ni gibed ka ging'e ni Solo is gine oppressing the widow. Yeah. Translate, Hakuna translate hapo.
Hata nashangaa Penina simu yake iko off, alafu anaambia Diana Penina ndio dota ya Zack. Diana anasema ama inamaanisha ameambiwa azime simu yake.
Alafu nikasema mi ndaambia watu wa TikTok nini?
Mimi ndaambia watu wa TikTok wakuwe hadhari na Solo.
Kujifanya hapo. Ginene
Umesikia kwa father in law?
Yeah, amesema.
Aki osaya ndi akone ni Diana is principled weyane akunga kwaye thuolo konya biro mondo oginene. Ikwaye kendi one kaka onya timo.
Eh, hebu sema hapo kwa father in law sasa tu.
Aki, father in law amenibeg sana nikuje kwa Diana nimuongeleshe, na kwa kweli Diana yuko, nilimwambia Diana yuko principled, labda akikubali atakuja umuongeleshe Diana aongee na father in law.
It's just sad. Situation mar Zack no rach.
Just sad.
Situation no rach.
Ere kaka to wakony ng'ama ok konyre ya Diana?
Ing'eni kaka Solo pod nitie kanyo no, it's a bit difficult.
Endelee.
Na sasa hii situation iko sad sana, na sasa tutasaidia aje mtu hawezi kusaidika? Na Diana anajibu itakuwa ngumu sana kama Kolo bado yuko kwa hiyo area,
Solo.
Kama Solo bado yuko around.
Eh, ema amba akonogi. Akonogi ni ok nyalre jowadwa. Ang' ne dhi chak chul bloggers, chak wacho gik moko ma are not even there.
Ehe, hebu sikia amesema aje?
Hata hivyo ndio nimewaambia saizi itafika pahali bloggers watalipwa waanze kublog vitu waziko.
Hiyo inamaanisha familia inajua TikTok vile ina run, kweli ama rongo?
Wanajua 100%.
Ang dhi tabro dhi. Zack nyaka dhi.
Yawa nyaka idhinwa Diana. Imagine there is onge ng'ama wanya rely kuome. Ng'at machielo ni New Jersey, ng'at machielo sijui Washington DC. Kia kanye, eh? To wach ni yawa, an Diana ni ema wawinjo ni chiegni gi Zack. Onge ng'ama miyowa update moro amora jowadwa.
Translate za nani? Ibake.
Hapo anasema Diana anasema kuenda lazima naye nitaenda kuona Zack. Na huyu mama anasema jamani, lazima uende kwa sababu saizi hakuna mtu tumeona anaweza kutusaidia, kwa sababu mtu mmoja yuko New Jersey, mwingine yuko Dallas, na wewe ndio tumepata update ya kwamba unaweza kutusaidia.
Nyathi dhako ni be koro confused to yom yom kaka timruok onge.
No, eto koro nyaka ukwere. Un ema nyaka unyise ni kok onyal nyisou information onge gimomiyo ubiro e liende. Yeah.
Eh.
Yeah, ko udwa biro e liel mok ok owachnu gima timore, mano donge ochayou.
Aya.
Translate.
Na huyu mama anasema, na huyu mjane yeye pia amekuwa yani she's not nini, hayuko open. Sasa atasaidika aje kama yuko open? Na Diana anamwambia lazima mumuongeleshe ili aweze kukua mtu open na anawapatia update.
Na nikamwambia mtafikaje kwa matanga kwa mtu mwenye wa update itakuwaje?
Make them a bit shorter, please.
Oh, what do you mean? If
Isirecord sana ili nisipotee, so I can get all the detail.
Okay.
Jaoda wacho ni ok en e watwa to ngima. Wathagre ne ng'ama ok watwa nang'o.
Ehe.
Sasa si yeye ndio relative yetu na yuko uhai. Sasa tutatesekea ule mtu hayuko na yeye ndio relative yetu na yuko uhai na hatupatii any information.
Mano riambo.
Koro osekona nowuok odhi e ground. Koro wowuok odhi e ground mondo ami ane what is going on.
Yeah.
Endelea.
Sasa amesema Anaenda kwa ground. Sasa wacha aende kwa ground, alafu nitarudi nikupatie update vile ameniambia ground inaenda. Ni nani alikuwa anaenda kwa ground?
Aya.
Diana, who was
Ibiro go to bedo short change.
Eh?
Who was going to the ground? The father-in-law, right?
No, the brother to mjane.
Okay, the brother to mjane amesema huyu mama anasema brother ya mjane amesema anaenda kwa ground. Akishaenda kwa ground, hiyo information amepata, I will get in touch with you, Diana, and share it with you.
Gik moko adi.
Dong mane gima paro ni timore. Ing'eni un pok uneno gino. Mane gima timore. Ng'ane ne dhi chung' ka chi Zack nyakwar Janeko. Mane gima timore. Kata ot ma koro ng'ane dhi yawo.
Na amuoni hii kitu inafanyika, inaonekana Nyakwar Janeko ndiye ataenda kusimama hapo kama yeye ndio bibi ya Zack. Hamuoni hii kitu?
Nikech ne wakone niya, documents gi Zack. Dak imany mama moro kata kaka Diana mantiere machiegni, imi okani sama ng'ato nigi liel, in confused, kiduogo to miyi ineno kumichakogo.
Aya, sasa huyu mama anamwambia hata documents zako na Zack, tafuta mama yuko karibu na wewe kama huyu Diana, huyu sister in law ameambia bibi ya Zack, tafuta mwanamke yuko karibu na wewe kama Diana akuwekee, kwa sababu wakati wa matanga hivi mtu anakuwa confused. Ukishamalizana na matanga atakupatia documents zako.
Aya.
Kaka in osekone ni kia in troll akia itimo ji nade.
Eh, mago e poison. Mago e poison masani.
Mama.
Mago e poison mosekete ite omera. Osebedo poison nyathi jogo nyathi dhakono lit na omera.
Osebedo poison nyaka kuoma kae.
Sasa amekuwa poisoned akiambiwa ati wewe Diana una trollingi watu. Hata mimi sister in law wake amekuwa poisoned against me. Mjane ndiye amekuwa poisoned.
Sasa mnaona pahali story ya trolling ilitoka yenye FYP anaongelelea. Can you connect the dots?
We have connected.
Hey.
Diana kutroll watu au troll watu.
Makoro ok owuo kata kodi in.
Ah, tangu jana nyoro nawuok kode mager. After solono chunya nochwanyore sana nani chunya nochwanyore sana.
Mapok uwuoyo sani.
An pok awuo kode lakini jogi go to osewuoyo. Anko kona ni osegocho ne wuo kode okone ni pok ochiewo.
Ibake umeacha translation.
Sema hapo after solo jana nilikuwa yesterday I had a very heavy heart with her na nikakuwa very strict na yeye. Hata mimi saizi ni kama hataki kuongea na mimi, lakini nimesikia ameongea na watu wengine. Huyo ni mjane.
So after solo ni sasa hapo kwa incident ya simu. Mnanipata vizuri?
Yes.
Haya. Hiyo pia mtaletewa evidence. O ng'ama owuoyo kode ng'a?
Ah, father in law mwawuoyo go cha.
Owuoyo kode? Donge onego imede kae koro wawuo wawinj ane nowacho nang'o.
Wamany anko, wamany ane dakika achiel.
Eh.
Kasto aduogi. Ah.
Haya. Mmesikia hapo guys? Akaniambia tu father in law mwenye tuliongea na yeye. Unaelewa? Which means we had talked previously. Nikamwambia basi ungemtafuta tusikie amesema nini usiku asubuhi ya leo. Yes, because we had previously talked to her na wamuongeze kwa three way call. Yes.
Kwa simu ili tusikie wameongea nini.
Hapo sasa. Tuko salama ama bado hatuko salama?
Hatuko mwecheche.
Kuna mahali mpaka hapo umesikia nikiongelelea mchango na kukuja kwa TikTok?
Kuna.
Hakuna. Arua, si you hurt me the host yawa. Hii kufly fly. Tunajua uko level 40. Diana, are you still there?
An wuon mami matin. Nyako nan mana miyo Zaka Apela okawe.
Tuende huko ama hii tuache, ibake hii tuache, hii ndio tamu.
Tupatie kidogo, tupatie kidogo.
Hii ndio tamu.
Haya, amesema mimi ndio baba ya mami mdogo, ni mimi nilimuintroduce kwa Zack Apella.
Kisha maneno sasa imeisha hapo, hatuendelei hapo, nimemaliza.
Hiyo ilikuwa lala salama.
Lala salama salama, ujui we upo. Nimewacha. I'm done.
Wewe una troll mjane, ni wewe una troll. Hawa ni watu wa ndani wa Zack. Na tena wakati munataka kuchamba D, mujue Diana is responding. Diana did not bring the first recording because mulikuwa mumeweka atakuwa so predictable. Oh, Diana ataleta recording, but she didn't. Lakini vile ameongeza kusokotwa, she decided that you know what, hata mimi ni mtoto wa mtu, let me give my truth. And you've done just that. And well done for that.
As I always say, I only respond. Nawaambianga kila siku guys, mi sichokozangi mtu, mi I only respond. That has always been my motto. Respond, do not attack. I always respond. Hiyo tu.
Guys, let us take care of our number one. Unaona, tomorrow is not promised for none of us. Na tusijipate in a situation whereby unaona hizi vitu za Zack, believe me you, if the family didn't come here looking for help, none of them would have come out. But the moment you come to TikTok kuomba usaidizi, ujue watu wataingia chini ya kitanda. So kwa wale watu wako na uwezo, you don't have to be majuu. Hata ukiwa Kenya, ukiwa na savings yako kidogo 555, keep it for a rainy day, ili aibu kama hizi zitusishike. I think I've had enough. Wacha ni ka relax kidogo, nitafute pesa ni keep for a rainy day. Wada Mamlari.
Hey, chekesha. Umesema you've had it. Mikebe kwani alituendea wapi? Ya, Mikebe unadanganya. Uko yote. Kwani hakuna kuna chai kwingine? Si nilikuwa nafikiria kuna maoji wa chai wamwage chai.
Hebu nizunguke streets.
Zunguka. Typing and deleting utapigwa ngumi.
You have to go in the mud with that pig, ukanyage pig shingo ndio pig aelewe.
Ati FYP naona comment section yake iko FYP 10 10 nil wapi? Na vile huyo mama aliongea smart. Me, I can't even talk to such a woman the next day. Nisikie huyo mama ati ameongea hivyo juu yangu. Ati you're going now to fight FYP so that at you uende ukimuuliza kwa nini ulisema hivyo, mimi with my pride.
Hakuna. Wewe hiyo ni recording ya hata sio ya saa hii.
FYP alikuomba msamaha, hata nilisha block. Ulini block saa ngapi na tulikuwa tunaongea mpaka Usiku.
Na siongee na huyo mama, mi ndiye ananiongelesha ama?
You mind clarifying this? Did you have time kuuliza huyo mama vile Diana alikuwa anaomba Zack pesa kwa inbox, because those were part of the allegations?
At what point would I ask?
Ndio tunashindwa, ilisemwa ama nadanganya, Abigail?
No. Let me tell you, even the whatever she was telling me about the phones is something very different and I have it on record. The Lulu. Imagine that we are having a conversation alafu katikati nianze kumuuliza na Diana alimuomba pesa. How? How do you even ask such? Kwani you were talking about Diana? Si hata huyo mama mwenyewe angeshangaa.
Chekesha, mbona hakushangaa na hizi vitu zenye kusema?
Huyo ashiki na saa hii hata naona stori zingine ni kama za jaba. Akisema ati
Hakuna jaba.
Hapo niliwaplay.
Hakuna jaba. Ulianza recording, ukasema recording iletwe, ukaletewa recording. Sasa ni jaba tena? Ulianza story ya recording. Nobody brought a recording here. You are the one that started the recording business. And you brought it because you wanted to embarrass Diana. Now when Diana has responded with the recording, you are now saying it is jaba. Ah, guys, how is this making sense? Ebu mniambie. So huyu FYP akileta recording, recording yake sio jaba. Mi nikileta yangu, yangu ndio jaba. Na yake ndio haina hata side zote mbili. Mi yangu iko na both sides talking. Ah, ah, FYP, be honest with yourself. I told you don't start this game.
Now the way she was comfortably talking. Yeah, this is an adult. How can you coerce an adult with leading questions?
Let me tell you, if I was leading
That is why you cannot bring the part of the recording yenye wewe umeongea, unaleta side moja. Leta recording full vile uliongea.
Recording yote wakiongea kila kitu Paruanja.
Kama unajiamini. Yes, weka kila kitu open the way I've put mine. We ndio umeanza mchezo wa recording. You are the one who started this game ya recordings. Mimi sijaleta recording ya mtu hapa, ni we ndio ulianza, ndio nimekujibu na recordings. First ulianza kusema sijaongea na mjane, nikakuletea nimeongea na yeye, ukaacha hiyo. Second ukasema mimi najaribu kuforce mjane kukuja kwa TikTok. Kwa recordings umeona hakuna mahali nimeforce mjane, hakuna mahali mjane ameniambia hakuji kwa TikTok. Aya, third sasa ukasema ati Diana amekatazwa na magroup wa US eti atatroll mjane asikuje. Nimeleta recording. There is nowhere I'm talking about the mchango. Sasa imefika mahali gani tena? Mara ya pili sasa imekuwa hii tena ni jaba. Nikasema ulienda kuomba msamaha, nikaleta recording, huyu mama akisema ulienda kuomba msamaha. Nikishaleta hiyo tena unasema ni jaba. Ah, ah, FYP, be honest with yourself. Be honest with yourself, my dear. Mi unajua kuna kitu naogopa. Just be honest with yourself. Walk the talk. You started this. Ulianza hii game manze. Imalize vile ulianza. The way you started it, you finish it. Don't start what you cannot finish. When you came, you came guns blazing. Ulikuja na moto mpaka ulikuwa sasa unapatia watu chai. You are the queen, the queen mwenye anakanyaga Diana Rose. Hey, nothing like that happened, guys. Wacheni niwaambie. It has been said. Nikanyamaza ukiendelea. Uliendelea for 3 days ukinitroll tu. Ah, anachoka mapema aje? Asichoke. Sasa nikishamletea recording vile pia amefanyiwa mpaka background check. Ikapatikana kwa utawala. Anaanza kukua confused. No. Stick to the game. Let's play this game, man. You started it. Tumalize mpaka mwisho. Next time tafuta mtu akufundishe vile una deal na Diana Rose. Hii yenye unafanya nakwambia we bado uko baby class. Ukitaka PhD ya kudeal na Diana Rose kuja nitakufundisha. For now You are still a learner. Bado uko na L kwa kichwa. Unasikia? Na utabweka, mi sahii niko busy. Leo kwanza ni holiday. Na ati una make demands. Who are you? Una make aje?
I think Diana isewacho moromo. At least mimi natembea na P kwa matako yangu pass. Natembea na P pass. Sasa you've given us enough for today. Allow us to ponder on it. Tafadhali.
Sasa vile umesema. Otherwise, Ivake, how are you doing? Mikebe, utakoma.
I am so blessed. I cannot comprehend my blessings, my dear sister.
Umesema you are
I am blessed beyond. I cannot, I mustn't grumble, as the English people can say. If you ask them, how are you? Anakwambia, I mustn't grumble. So that is the place I'm in.
Kizungu ya Malta ama?
Hiyo ni kizungu ya Malta wada. If you ask me, how are you, Eva K?
How are you, Eva K?
How are you? I mustn't grumble, Diana Rose.
Oh, Ebu ask me so that I can respond.
How are you, Diana Rose?
I mustn't grumble, Eva K.
Thank you. Ay, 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 ay. Iluongo ni nyi county nyindhiwa.
Wasichana wa South Nyanza. Wasichana wa South Nyanza, unajua
Iluongo ni Obanda Massive. Obanda Massive.
Oh, hey, ati watu wanafikiria ni wenda wazimu kwa hii platform. Nyo.
Yawa.
Tumesema watu wa lana wachukue L waweke kwa kichwa watembee nayo lana.
La, mimi natembea na P. P for pass.
Kama we uko na L, beba L kwa kichwa, ukumbuke uko kwa baby class, ungoje ile siku utatoka baby class ufike kindergarten, ndio upande kia ng'oa intermediate, sijui median, mnasemanga je hiyo CBC yenu, ndio mtu aingie sijui grade ango grade 1.
Grade 1.
Hiyo bado she has a long way to go. Kitambo afike PhD.
Kuna playgroup, ako playgroup.
Unajua ukirecord hey, ya watingeni na wale watu wamebaki na recordings kwa simu, au tunawaeka kwa category gani? Attempted. Wale watu wamebaki na recordings kwa simu tunawaeka A, attempted. Anyway guys, me I've had a good time. Let me have a little rest. Mamlari, I see you there, gorgeous as often. Na nimeona badge.
Yes.
We see the badge. So for the 400 and people who are here, being that you enjoy our boss Diana Rose, tafadhali, our lovely host, huyu host wetu ananga maneno mob, and anybody hapo kwa comment section ama wako kwa huko nyuma, sijui wanaita FYP. Kama unataka kujieleza kwa platform, unapatia host application, mara mingi ana maneno mingi. Ukitaka kujifungua roho, this is the place to be. Paulari, kwa wale wamekataa ku move on kama mimi, this is the place to be. So tafadhali mukuje on the 7th, tukuje tukuwe na furaha na our sister. Thank you so much.
Yeah, thank you. Thank you, Vaki. Thank you so much.
Heri, mtu yoyote ako na kitu yote inamkwaza kwa roho, uende kwa inbox uongee na Mama Lari Mohabaki, Queen of Gym. If you have anything that inakukera, ongea na host. Host is very understanding kama mimi, just make your application. Akikubali, unakuja unaongea yako inakutoka, kwa sababu We want women who are not giving up.
Hapo sasa.
Tunataka wanawake wale wanaenda nalo mpaka mwisho, mpaka President of Kenya aseme TikTok Kenya is closed. Hapo sasa.
We have to shut down the social media space.
President aseme TikTok Kenya is closed. Hapo ndio sasa tutaweka weapons kwa store, tupatie Nyabunyore kifungu, weka kifungu. But kabla hiyo, I am walking with the keys.
Sasa.
County, Nyar County, ndakupigia simu baadaye unirecord. Goodbye.
Enda wapi tena unatuacha?
Adwa iwe
Diana, unajua kuaibisha mtu. Yaani unajua kuaibisha watu.
Eh, ati Aje kwa nini?
Mtu anaweza jitia kitanzi na Big G.
Aya, nimefanya nini?
Hapo sasa.
Aya, Medusa nimedu.
Unafanya mtu ana breathe fire.
Ana choice. Unajua she started it. See, she started the war. You know?
Sasa Minvi amebaki akisema for me it's like Diana sent that lady to do background check of you.
That's all she's saying. Check. That's so weird.
God.
Hakuna kitu unajua uchokozi si poa, Medusa. Don't start what you cannot finish. Don't start what you cannot finish. Na mi pia by the way hata sijafurahia kuleta recording ya huyo mama. Nimeleta tu because I had no choice. All this while I've been quiet.
Hao ndo amejaribu kukufinya mpaka ulete.
Because otherwise wangeni troll. Si angeni troll vile walishaanza kutengeneza vikao. Si wangeni troll. Na mimi. Kila mtu akae kwa lane yake. Story ikwishe.
This lady is also a big problem.
Hebu tusikie V8.
And I even doubt if she's the sister. Because if I lose my husband, I don't need my sister kukua stress kwangu. I think, as Diana had explained it here, huyo mwanamke, na ni mwanamke mkubwa, huyo mwanamke ni bibi ya brother ya mjane.
Nikwambieje, unajua nini? Una miss loophole ambayo nitakufundisha. Ngoja nikwambie, hii kitu imekuja hapa kwa TikTok, tunaongea na kila kitu, eh? Alafu kisha kutakuwa na mchango ambayo sisi sympathizers ama sympathies, we are going to actually give the money, eh? Because it is wrangle, yani tunavurutana Nyakwarjaneko, oh kolo, oh sijui nani, oh TikToker, oh nini. It is about money.
Huyo ni ule mlevi favored by God.
Yeah.
Kutoka kwa V8, afadhali ungerudi kwa V8.
Do not do anything.
Hiyo na hapana.
Oh, I dare you.
Ah, ni V8 yako kwa V8D.
I ask you. Why am I shouting? Ah, okay, let me see it. I will tell you one thing here, people. Zack passed on. May his soul rest in peace. I thought the first day the brother said that Zack is already in Kenya. Why is the body even there? Let me tell you, we did not actually ask Zack to give anyone money. I want the TikTokers. Hata Diana, stop it. You're being stupid. Mimi na profesa yangu na kila kitu huku Ulaya. Eh? I can even tell you, you're actually making a big mountain that is not even big. It is a small, small, small thing. Eh,
Mjinga mwenye anakuanga hater.
kisha hata kama mjane hana hera, hera zake atapeleka mwanamume wake,
Yeah, favored by God. Si prof. Ule favored by God.
tutamsaidia huko.
Na mwambie bwanangu kwamba mi ni profesa pia.
Oh, ni prof.
Ako drunk. Oh God.
Amelewa.
Aweke glasi ingine, aongeze glass.
Endelee. Da. Kusema kweli.
Ati Obinna apologized ati she has already apologized to Diana.
Hebu endelee. Hebu mtoke hapa.
I have never shared a live with her.
Hakuna kwamba ananiambia.
In fact, she has blocked on me on my side. Na block akachwa.
Niko online.
Maya. Tamaya Washington. Guys, hebu mtoke huko guys. Mbona tunasikiza tukianaliziwa tena? Mimi sitaki kusikia recording zenye nimeshacheza.
Sasa hizo ndo ziko streets zinachezwa zote.
Kama watu wanaongea mahali sawa, but kuchezesha recording ah ah. Oh, sitaki.
Atienda kwa Bigi.
Huko kwa big guy.
Kuna nini huko? Hapa tuzumuingi Bigi. Hebu nione.
Oh, huyo Zack aligift at least a lion or so, right? My suggestion, kama Zack aliwahi kugift at least a lion, you're supposed to give back 30%. Wakifanya hivyo 1 million Kenyan shillings tutafikisha.
Okay, wait, Papa J, unaishi US. You know transporting a dead body, wacha niambie kweli. Transporting a dead body from the US
Nilisema kwanza Nyakwara atoe 200K.
the budget is over $20,000. Hiyo ni mwili peke yake guys. Sikizeni.
It's expensive. Pesa nyingi.
Hiyo ni mwili peke yake. Kubeba mwili imekufa from the US to Kenya, you're budgeting with over $20,000.
Wewe Bansi, ile siku nitakufa mkiwa na chochoma walai na wewe Bigi. At least kila mtu one lion. Mtume msiwahi acha.
Alisema bwanake pia bwanake tutaweka everybody. Haya, tunaendelea. Hebu tunaanza na gani? Na mtege masikio. Ivakea kwa wapi? Nani atafanya translation? Mtap tap mtatapa.
Translator nani ana nani Eva K na yeye anaendanga saa zile tunamhitaji.
Nani ata nini? Nani atapanda hapa kutufanyia oh, Mafudhi.
Ninge translate lakini naumwa na
Pandisha Mafudhi. Pandisha Mafudhi.
Mafudhi yuko hapa.
Hivi kama
Pandisha Mafudhi.
Mikebe, ah.
Eh? Ninge translate lakini leo naumwa na nini?
Mikebe uko na mambo.
Anamwaga chai, wacha amwage. Mimi kwani anamwaga chai gani?
Aya.
Si kwani ni nini?
Unajua hii inaitwa kuwashwa na uongo mpaka imebidi uende ujaribu kujisanitize. Mimi I'm not crazy. Ehe, haya tuende nalo. Mafudhi yako? Mafudhi yako wapi?
Si bipolar.
Yeah, si Mafudhi si alikuwa anataka kupanda juu kufanya translation.
Eh, si Mafudhi yuko hapa. Mafudhi kuja.
Na hata mi pia nitafanya translation. Wajaluo wenye wako hapa nikifanya translation vibaya mniambie.
Wajaluo mnatuangusha. Yaani hata translator hatuwezi pata.
And again guys, musikie, mimi si troll mtu. I have every right to respond. I'm not trolling anyone. Vile yeye pia amekuja kwa TikTok kuniongelelea, I have every right to respond. Mafudhi,
Private. Hey, hapa hakuna kudile.
hebu tuweke ngoja.
Wacha ni up.
Taya vita watu
Ngoja.
Fanya haraka haraka tuendelee jamani.
wapumzikangi.
Oh, Maureen.
Mafundi haya
Maureen nini unataka
Aya, nani aongei Mori na pande pia?
kupandisha Maureen?
Haya, wacha ni board. Wacha ni join board.
Hata mi naweza shuka. E, toa board.
Mele anaongea pia.
Mel pia yuko hapa.
Man, yeah.
Eh.
Aya, nani mwingine anataka kupanda? Maureen. Aya, Maureen ndio Maureen.
Sovia anasema ati we wait. Why? Why do you want us to wait?
Nime up Maureen.
We cannot wait while somebody is soiling my name. We cannot wait.
Ukiwait watasema hauna evidence.
Yes, there's no waiting.
Yeah.
Vile amesema vitu zenye amesema, sasa tunachumia her words against what he has said.
Yeah.
Si ni hivyo?
Saa hizi
Haya,
Exactly.
ikiwa moto ndio vizuri.
haya, tuende nalo. Nimeshafungua JBL. We, matranslator mko ready?
Hebu mtest hizo mic zenyu.
Yes.
Fungua unasema yes we are ready.
Haya, tuende nalo.
Niko ready.
Okay, munyamaze.
Weruok to ne giwere. Nyako cha nopogo room ne chon. Nopogo room ne chon nokono nyathigi ni nyathiwa ok anyal oroma.
Ne gi divorce officially.
Pok gi divorce. Divorce nok dhako ema wuondo go ji e TikTok kae.
Donge pok gi divorce. Ehe, haya, hapo ndio tulianza.
Aya,
Alisema, hebu ongea, Maureen ongea.
Amesema ati kuachana waliachana kitambo. Huyo bibi yake aliseparate room yake kitambo sana, hadi aliambia ndugu yake ati yeye amechoka, imemtosha. Kudivorce hawaja divorce but hawako pamoja, like separate.
Haya, ngojeni kwanza, ngojeni kwanza kidogo, nataka kuambia kitu.
Pia alikuwa anataka hii mambo ikae hivi ndio isemekane Dia anataka kutrolisha mjane.
Yes, hivyo tu, unaona
I swear. Hivyo ndo alikuwa anataka at the end of it all ikuwe ni mjane anadhalilishwa. Watu si wajinga.
Nya Delta inidhie TikTok idhi wuoyo kuoma ka FYP. Yaani unaenda kuniongelelea kwa FYP, amekuweka kwa live. Kwa nini unaenda huko kudanganya?
Na kwa FYP nimewambia mbona mmechukua recordings zangu mmeweka live.
Wewe
Kwa sababu saa hizi kila kitu ikitoka nimekuambia kila kitu, nimekuambia kila kitu, nimekuambia.
nimekuwa nikikusikia kwa FYP ukiongea, si eti ni recording. Alikupigia akakuweka kwa live, sio recording.
Mimi ndio nimempigia, hajanipigia.
Yeah, okay, vile umempigia amekuweka live ukiongea.
Si nilikuwa nasikia, si nilikuwa nasikia.
Sawa, no problem. Sasa kwa vile umesema vitu zenye si za ukweli hapo kwa live, wacha sasa mi pia ni release recordings.
Hakuna kitu sijasema cha ukweli.
There is no problem, wacha niweke recordings. Sasa recordings zako ndio ninaweka, alafu icounter because mimi hakuna kitu yenye ulikuwa tumeongea na wewe yenye sija record. So those recordings is what I'm going to put here. Icounter because story ya mchango mimi sikukuwa nimekuambia story ya anything kwa mama kukuja kwa kamera.
Welfare.
We spoke, she said she was comfortable, she changed her mind. Story ya kunyang'anywa simu, stori ya kunyang'anywa simu, wewe mwenyewe ndio uliniambia mpaka Solo akakuongelesha.
Nimesema huyo mama alisema alinyang'anywa simu, Shola akaniambia ni mtu yoyote.
Yes, si alikunyang'anya simu ukiwa kwa FYP unasema story ingine. So you refuse to stand with the truth.
Sijasema story ingine.
You are saying stories zenye ati Diana ata troll.
Mzee wangu amesema,
Ni wapi tuliongea story ya trolling ati nita troll mjane wewe? Wapi?
msichana aliambiwa ukikuja kwake atatroliwa.
Na wapi tuliongea na wewe story ya trolling?
Nilikwambia huyo msichana alisema atatroliwa.
Ni wapi tuliongea story ya trolling na wewe?
Wewe weka recordings Diana, weka yote sasa
Sasa wacha niweke recording mbivu na mbichi ionekane.
yote yote gima Apela wacho Kenya kama ni wuogo gi father in law nyaka wawuogo gi chuora kende.
Aya, bye. Mane madhiketo hivyo tu. Yes, hivyo ndio itakuwa sawa. Kila kitu iwekwe tu peupe, ndio ukweli ijulikane, because mimi unajua ni wewe ndio ulinitafuta, mi sikujui.
Chuora ng'ato gi joma biro tera kanye. Pia tuko na hizo recordings, bibi ya Apela ako nayo.
Ni sawa, we kuja tu. Weka recording hapa, tuweke hapa, kuja usikize. Utapinga kama nimedanganya. Wacha tuweke mbivu na mbichi. Mimi clarity is what I like. Yes. Sina kitu ya kuongea na wewe, tunaweka recording. Unaogopa nini? Haya, tuendelee vile inafaa kukua.
Diana, wachana na hizo story. No story hatuwachi, tunaweka clarity.
We umeenda kwa FYP ukamwambia achane na hizo story.
Tunasikia sahii anakataa eti alikubali ati simu alinyang'anywa, lakini kwa FYP alikuwa
Eh,
Kwa kiburi, usiachane na hiyo story.
yes. Ehe, unajua kiburi imekuja kwa sababu hakukuwa naamini amewekwa huko kwa live. Vile nimemwambia ndio anaamini sasa, ati anajaribu kukua tough. No way. Me, I don't care. Kwani is she my relative? She's not. She can't come on TikTok and lie about me. No. Hakuna matata, unasemaje? Ati I pick up. Okay, hebu pandisha hakuna matata kidogo. Wacha nishukishe mtu.
Nimempandisha, kuna space hapo juu.
Okay, hakuna matata sema.
Diana,
Yes?
Diana, Diana Rose.
Yeah, what's up?
Diana, I'm your friend.
Yeah.
I have your number. We've been talking on WhatsApp.
Hebu ngoja we sasa unaharibu vitu tunaongea hapa. Tena ni nini tena?
Diana,
Mdau wewe utakuja story ya friendship baadaye. Allah. Wewe unataka kuharibu chai na story ya friendship. I'm not in the mood.
Jameni.
Wewe utanipigia kwa WhatsApp kama ni friendship unataka.
The only friend you have is your number.
Huyu ananiharibia muda hapa.
I also have Diana's number. We talk on
Ananiharibia
Eh, kwani
WhatsApp.
if you have my number call me.
I have your number, we talk on WhatsApp.
Ala, unapoisha chai aje?
Call her. Hey, ananipandisha hasira gai.
Ichu. I'm your friend, I'm your friend, I'm your friend.
My friend. Mpaka anakukumbusha ni kama hata umjui.
Akae
I think
Eh,
Hata mi watu I'm your friend.
akae huko.
Okay, hatutaki maneno ya friend sasa.
ah,
huyu hata hajulikani anamkumbusha
we thiukamie.
Yeah, only vitu zimeharibika, hatuna story ya friendship hapa.
Hey,
Things have gone haywire.
Akae huko chini.
thiukiumaga
Yeah, Joad. Haya, tuendelee guys, tunaanza from the beginning.
yawa. Eh.
Tuendelee. Boss, donge.
Onge ng'ama ose divorce ng'ato. Ng'ani Eve gi Zack nonyuomore Ahero multipurpose kacha cha 208 what? 208.
Mhm.
Koro Zack oko ka eko oyudo dhako kone nitiere nyaka nyiri mane duogo ira orona nyaka screenshot kaka Zack konogi ni nonyuomo dhako oweye gi nyithindo.
Munasikia huyu mwanamke mkitaka kujua muongo na mkweli. Ehe, tuendelee. Maureen, fanya translation.
Eve na Zack walioana huko Ahero, nimesahau jina hiyo place na na Ahero multipurpose na kuna watu TikTok wanamtumia screenshot venye Zack anaambia wasichana.
Aero multipurpose.
Imenipita, umeenda mbali.
Ah, koma. Tuanze tena ama nini? Unaona hii ndio watu wamefanya hii nini?
Yeah, yeah,
Hii kutuharibu.
Maureen, power, power mama.
tuanze tuanze, alafu ushorten kidogo.
Wacha tuanze. Huyu ana wacha tuanze na please guys, sitaki interference.
Yeah.
Unaona huyu dem ananipigia huyu mwenye ni rafiki yangu tena. Eh, yani asai. Ya Wajaber, si uwache nimalize kitu nafanya kwa TikTok. Eh? What? Eh? Ati?
Diana,
Eh, what are you saying?
with the trust I have with my life for you, Diana, please stop.
Hey, Ango ati Morea Kendo, which trust are you talking about?
Diana, I say,
Now, why are you crying? What is the problem? Me, I want clarity. I want to make everything public.
Kai nyako Jesus.
There is no need to cry. No, don't cry.
Mbona hakwenda kulia kwa FYP huko?
You start this thing, we finish it. Don't cry, my dear. Me, I'm an open person. You don't cry. Just
Diana, yawa.
we are going. We will whatever, whatever.
Look,
Unajua, ukianza tunamaliza. That's my rule. I never attack.
Diana, Diana,
I never attack. My dear, I will call you later.
Diana, this was me.
Bye bye.
Mbona nacheka?
Oh, kadwar weche mang'eny mok bi konya. Mtu anaanza unaanza drama na alafu utaki kubea the drama.
Kwa, kwa kizungu tunasema crocodile tears.
Ai, what are you talking about? Guys,
Mbele ya watu wako na ujasiri.
ni nani huyo nani ananiandikia unaniandikia ni ati D please wene.
Analilia nini?
Guys, wanyiswe gimoro. Wache, let me tell you guys. Me, I'm one person who believes so much in whatever that you said and what I say. I do not go back on my word, guys.
Yeah.
And when somebody comes on this platform and decides that they are getting excited to please somebody, because the person mwenye ameleta hii vurugu yote ni FYP. Yeye ndiye alianza hii kelele.
Aende kwa FYP, aekwe live, a clear the case.
Yes. Yes.
Yeah.
Guys, and again, it is too late. It cannot happen. Too late. That is why peupe pepepe vile alianza tunamaliza. Mimi sinanga hiyo time, unasikia? And the reason why unaona alikimbilia kwenda huko kwa FYP because she did not know that FYP had put her kwa live. Hakujua.
Anasema ati I love you. We go to drink coffee.
Bas, hiyo love waendelee nayo mpaka mwisho.
You too. Na hata vile umeongea naye hapa alikuwa na kiburi di.
Love mpaka mwisho.
Hey, Diana
Unajua alikuwa anaongea na
Can you
ni hakuna
kiburi.
imagine ati vile alikuwa anajiexpress huko utafikiria ni mimi nilikuwa nachota story kwake.
cha love. Hmm?
Guys, mkisikia huyu mwanamke vile alikuwa anaongea, si inakaa ni kama mimi ndio nilikuwa namlazimisha atoe story. Did you not hear the way she was trying to Ehe, mpaka akasema I love you.
Kwa FYP ameongea kama redio mpya.
Ah ah, hapa kwangu lie love hakuna.
Kwanza hiyo imeniuma.
Na akamwambia good night.
Let's go on.
Eh, na niliwaambia this is why I've always told you guys.
Wakapeana date ya kwenda kukunywa coffee Nairobi.
Yeah.
Eh.
Hiyo kitu inauma sana.
Na play recording akwambia play recording.
Eh, si unajua yeye maybe alikuwa anafikiria niko na recording mbili ama moja.
Bado usisahau
Hii ndio ya guys, hii ndio ya kwanza, hii ndio ya kwanza na recording zake zenye niko nazo ni 19.
alikuwa na kakibunda ametoka sauti ka don't care. Sasa ndio analia.
So twende nalo. I have the whole night. Huyu mwanaume, wacha nipigie huyu mwanaume
Hatulali.
Si mambo ni mwecheche.
mwenye nilikuwa na huyu mwanaume mwenye nilikuwa nafaa kwenda kumuona kwa hii nini,
Ni show off.
Resilient. Uko na kale kabangi ketu tuvute.
kwa 4th of July.
Hata
Huyu mwanaume wa 4th of July, wacha nimalizane na yeye nimwambie aningojee mpaka saa 2 ya usiku. Ngoja kwanza, wacha nimtext, wacha nimtext.
hakuna anaweza yeah, mute.
Ehe, namwambia
Hey, 19. Hata kafi tunaanza saa hizi kukunywa. Hey.
Haya, nimeshamtext sasa, ningoje. Nilikuwa nafaa kutoka. Okay, nimekaa position poa.
Inataka bia baridi wewe mkebe. Na hii joto inataka bia baridi.
Nani Maureen? Maureen, nataka uongeze volume yako ukiongea. Sasa guys, let us not interfere with the recordings, okay?
Sawa. Sawa. Alafu Diana, niko na request.
Yes? Yes.
Sasa usiweke ikiwe long sana juu kuna zingine zinaweza nipita. Ndio nikuwe able kutranslate.
Okay, sawa, nitakuwa nachezesha every 30 seconds or 15 seconds.
Okay, thank you. Oh, it's okay. That's fine.
Yeah. Guys, the reason why I'm doing this is because someone has decided to come on this platform.
Okay.
Guys, and again, I'm saying this. Mimi sio mtu wa kwanza kuleta recording. The person mwenye alianza hii game ya recording ni FYP, sio Diana. I did not bring any recording of this woman at all. Ni FYP alianza kuleta recordings na FYP ndiye alifuata huyu mama, and the purpose ya huyu mama kufuatwa ili kwa sababu alikuwa anajaribu kuleta story ya Diana nini
Dhalilisha.
yes, alikuwa anataka kunidhalilisha. Hata hii ya mwisho yenye amefanya ili because alikuwa anataka kunidhalilisha. So I am responding. Na mniambie kwa hizi recordings pali popote nimeambia huyu mwanamke na tumeongea story ya trolling na mchango na kumpush. That those are the things I want to clarify here. Hata story yenye amekuja kusema ati nini, eti mnakumbuka nikisema simu ilichukuliwa, mtu alinyang'anywa simu. Si umeona akikubali eti alinyang'anywa simu kwa masikio hapa, lakini kwa FYP alikuwa anakataa hakunyang'anywa.
Yeah.
So you are gonna hear things from the horse's mouth. Let us continue. Maureen, utaraise sauti ukifanya translation. We are gonna do 15 seconds.
Okay.
Yeah.
Okay.
Onyuom gi mzungu moro, en odak adaka gi nyithinde.
Oh, pole, nilikuwa nafaa kuanza. Wacha nianze from the beginning.
Ing'e ni Zack nodhi owuondo nyakwar ni an a divorce dhako cha, lakini weruok to ne giwere nyako cha.
Aya.
Unajua Zack alienda akadanganya Nyakwar ati yeye ana divorce yule mwanamke na kuachana nayo walikuwa wameachana but hawaja divorce.
Aya.
Nopogo room ne chon. Nopogo room ne chon nokono nyathigi ni nyathiwa ok anyal oroma.
Negi divorce officially. Ehe.
Ya Zack aligawa room yake kitambo, like aliseparate room yake kitambo, but hawaja divorce. Aliambia ndugu yake imemtosha.
Tuendelee.
Pok gi divorce. Divorce nok Zack ema wuondo go ji e TikTok kae.
Donge
Akaulizwa wamedivorce officially, akasema kudivorce hawaja divorce. Hiyo divorce ni Zack anadanganya nayo watu hapa TikTok.
Ehe, tuendelee.
Pok gi divorce, donge?
Onge ng'ama ose divorce ng'ato. Ng'ani Eve gi Zack nonyuomore Ahero multipurpose kacha cha.
Ehe.
Hawaja divorce, si ndio? Ati yeye hawaja divorce. Eve na Zack walioana Ahero multipurpose.
What? 208. Koro Zack oko ka eko yudo dhako kone nitiere nyaka nyiri mane duogo ira.
Wana Ahero multipurpose 208 ati kuna wasichana wanarudi kwake.
Orona nyaka screenshot kaka Zack konogi ni nonyuomo dhako oweye gi nyithindo.
Amtumia screenshot wakisema vile Zack anawaambia ati Zack alioa msichana amemwacha na watoto.
Onyuom gi mzungu moro en odak adaka gi nyithindo odwaro nyako madhi rit ne nyithindo.
Ati alienda akaolewa na mzungu amemwacha na watoto. Ye sasa ako peke yake na watoto, anataka tu msichana mwenye anaweza oa amsaidie kukaa na watoi.
Koro
Akono nyako ni kuma Zack biro teri onge Zack odak gi chiege ma very well. Onge gimoro ni divorce onge. Eh?
Kaambia huyo msichana ati hakuna penye Zack atakupeleka, hakuna divorce. Zack anaishi na bibi yake vizuri, hakuna kule Zack atakupeleka.
Ehe, so hapo unajua this is the first time I'm talking to this woman. Ah, yani bado hata sijaongea akasikia sauti ya Diana Rose, yeye ndio already ameshamwaga chai mpaka hapo tuko kwa dakika ya 1 minute and 6 seconds na bado anaendelea. Mumesikia nikiongea guys at that moment? You get it? Yes, she's still continuing. Remember, this is the first phone call we are having with her.
We
Bado mumesikia mchango mpaka hapo? Na hapa hii recording ya kwanza ni 17 minutes.
Hatujasikia.
Haya, so tunaendelea.
Koro mano gima owuondogo ma ji oko kue. Divorce to ne onge.
Ni kitu anadanganya tu nayo watu huku nje, divorce nayo haikuwa.
Koro apenji, iparo ni inyalo konya nade mondo wakel mama ni mondo wasolne?
Uliza, unadhani unaweza nisaidia aje ndio tulete huyu mwanamke ndio tumsupport?
Koro mama ni kapime hapa ni solo gino oserwako kuome kuo.
Ehe, sema hapo vizuri na utranslate hiyo part. Ehe.
Huyu mama venye namuona ni kama kina Kolo washamuongelesha na washaingiza baridi kwake.
Haya, mmesikia vile amesema from her mouth. Amesema aje? Ati huyu mama vile anamwona ni kama kina Solo wameshaingiza baridi kwake. Guys, ni mimi nimemwambia ama ni yeye ndiye amesema? Ehe. Na kwa FYP amesema nini? Eti hakuna shida kati yake na hii. Tunaweka vitu peupe ndio mujue muongo ni nani na mtu wa kweli ni nani. I did not make up any stuff. It's not me making up stories. Yeye ndiye alianza story ya Solo na baridi kwa mjane, which is very different from what she's telling FYP on the phone.
Pare ni onge pesa modhi yudo kata achiel kik ne nyaka obed dhako motegno. Ing'e ni kata an an chi liel ok anyal.
Ehe, tuendelee translation.
Imagine hakuna pesa naenda kupata hapo hata moja. Unajua hata mi pia ni mjane.
Luto chi liel wadwa e bugo.
Kone.
Unajua mi pia ni mjane na siwezi tupa mjane mwenzangu kwa shimo.
Ni akone ni wek luor. Gima ng'eno luor. Oluoro kamera nikech dichuo cha nodhi ojwang'e ok en well kept.
No. Ehe, sema hapo.
Najua kitu inamfanya ni uoga kwa muoga juu kitu moja naogopa ni kamera because yule mwanamume alienda akamuabandon, she's not well kept.
Mumesikia? It has nothing to do with TikTok trolls. Munanisikia vizuri? From the horse's mouth. The same person mwenye alikuwa anaongea kwa FYP. So kwa FYP anasema story different. Ati mimi nilikuwa naenda kumtroll, alikuwa ameogopa, lakini mimi my first encounter with her anasema ya kwamba alikuwa abandoned, alikuwa hakai poa na yuko presentable. Ndio maana hataki kufanya nini? Kukuja wapi? Kwa TikTok. Guys, mimi I will not allow somebody to try to nini kuharibu jina yangu. So hii story huyu mama anasema hapa na kitu amesema kwa FYP zinaambatana. Are they in one, yani are they one thing? Unasikia? Na nimesema kwa sababu she refused that truth guys. Mtu yoyote akuja apande hapa mwenye anataka kusema story aende kwa FYP, si kwa Diana. Mi Diana sahii na deal na recording. Haya, tuendelee. Oh, my yeah, abro.
Koro wapani kobiro e kamera to ji bro jaje. Awacho ni awuo gi Diana Jawana nyalo loso nago malose ma
No, no, no. Hebu sikia. Ehe, twende Mori.
Anaogopa kukuja kwa kamera cause venye yuko, anaogopa watu watamchongoa, watamchamba. Ndiye akajaribu kumwambia ati ataongea na D, D atamtengeneza.
Ehe. Abro wuoyo gi Diana, Diana nyalo lose. Mi pia hapo nikaongeza chumvi nitamtengeneza. Ehe. In support of mjane. Iko makosa hapo Diana nikisema? Hebu mniambie mahali nimekosa mpaka hapo.
Hauna makosa di. Hata sisi tungempokea vile angekuja kama wanawake.
Ehe. Guys, simu block Yukabeth. Yukabeth unacheka. Guys, na ngojeni. Yukabeth, please stop it. Ngojeni. Hey, nani? Nimewacha hiyo kitu on. Nina nini? Hebu niende kwa bathroom. Ngojeni niongee na huyu mbaba guys. Unajua ni bwana ya mtu, time yake ya kuniongelesha iko different. Acha nimuongeleshe. Hello.
Lazima iwe leo.
Namuongelesha. Hi. Oh, how are you?
Mikebe hutaki D aende date?
Hapana, si leo. Wewe wewe. Hey, jameni, ni kumwejeje, ni kuzuri. Weekend ni mrefu, lakini yote tisa tunafaa tukimaliza hii tujiulize, Zack atafika aje Kenya?
Exactly.
Yeah.
Guys, mimi ni translator tu please. Acheni wenye ni friends wangu please, acheni kuninbox. Mi na translate tu.
Na mtapuru guys. Naona leo hakuna kulala. Hmm?
Amesema wako na pesa by the way. Guy, jameni, haki zake akiamuka saa hizi we.
Yeah.
Hey, lakini we sister in law jameni, unaenda kusengenya nini?
Okay guys, nimerudi. Nimerudi. We, hey, si kubai jamani. Hii kukua nini malaya si rahisi guys. Okay, tuendelee. Maureen, uko tuko pamoja?
Yeah, tuko pamoja. Niko hapa.
Okay. Let's continue.
Maketo oko nyako marach.
Mayie.
Alafu yom yom to pod notin.
Mayie. Tuendelee.
Sio msichana mbaya, ni mnyonge tu, like Oyomyom ni mnyonge tu, lakini si mbaya, na uoga pia ndiye anaogopa.
Okay.
Ng'eni ne ger awinjo ni nokete oger wan nyaka jirende ne gonwa simu. Eh? Eh? Jirende mane konyowa makoro seche moko owadgi chaka pesa ka eto keto ne bank kone ni nyathiwa kik inind kech gi nyithindo. Eh?
Mumesikia hiyo part? Maureen, umesikia?
Rudia, nani alikuwa mkali? Zack ama bibi?
Zack alikuwa mkali na huyu bibi yake vibaya, mpaka wakati mwingine ndugu yake, yani bwana ya huyu msichana, ndiye alikuwa anatuma pesa ya chakula ndio bibi ya Zack asilale njaa na watoto. Mumesikia hiyo part? Kwa Wajaluo wenye mko hapa.
Ebu rudia.
Yeah.
Umesikia? Pesa ilikuwa inatoka Kenya. Huyu dem hata alinitumia screenshot ya vile waliwahi tumia Zack pesa. Anasema ati wako na pesa na alinitumia mpaka screenshot vile waliwahi tumia nani pesa. Zack Apella pesa kutoka Kenya. But guys, this woman is a pathological liar. Unasikia? So, and you know what? I do believe this version that she gave me, because this is something she gave to a stranger that she doesn't know. That is me. So this is actually the real truth, because hii story hii vile iko hivi pia nimepewa the same same story with another different family member. So amesema pale kwa FYP eti wako na pesa, lakini kumbuka anakubali ya kwamba bwanake ndiye alikuwa anatuma pesa. Akifanya nini? Akituma wapi? Ndio bibi ya Zack akule na watoto. So familia iko na pesa, si ndio? But according to her, kwa hii recording, familia haina pesa, chakula ya pesa ilikuwa inatoka Kenya. Twende nalo.
Nikech Zack for over 2 years ok odhi ga tich, en ga
Ehe, mumesikia because Zack.
Cause Zack for over 2 years ye aendagi kazi. Yo.
Mumesikia hapo?
E ot.
Donge nang'o nikech
Lion go
donge wechege manodhi odonje
ne obedo exhausted.
Donge gigene mag Donge gi
Nyako ni ema chulo nyaka mortgage.
Unasikia hapo? Eti huyu bibi alikuwa exhausted, yeye ndiye alikuwa analipa mpaka mortgage. Mimi hapo nilikuwa hapo ninamwambia ni hizi maneno zake zenye alikuwa ameingilia.
Gige mag depression manodonjego gi gige weight loss go ke manohinye donge nyakwar notrole properly.
Eh, notrole. Koro wacho ni weight loss mana yudo ni kia na
Umesikia hapo? Maureen, translate.
Si ni hizo vitu zake zenye aliingilia za depression na weight loss ndio zimemmaliza. Juu Nyakwara alimtroll vibaya sana TikTok. Ati yeye hizo vitu zake za weight loss ndio zimemmaliza.
Ehe, tuendelee. Mumesikia mahali popote kama mi ndio nimeintroduce Nyakwar ama ni familia ndio imeleta Nyakwar? Si huyu mama amemleta. Ehe. Aya, tuendelee.
Notimore kia nade iwinjo kigochoni ni Jackie wan waringo gi Zack kata chieng' manothono. Eh?
Ehe, unasikia?
Ya, unasikia unapigiwa simu ati Jackie, si tumekimbia na Zack si ati hata unaona hiyo siku alikuwa anakufa hiyo siku.
Tuendelee.
Ogocho na noyudo kowadgi odhi dala. Koro owadgi wacho ni yawa min kek network rach manyane
Hata kama ndugu yake ameenda home, sasa ndugu yake alikuwa anamwambia ati yawa network ni mbaya, hebu tafuta, wacha nitafute network.
Ibo manya kar sa 10 to it is not normal. Manya ni iwinjo
Alimtafuta around saa 10 na hiyo hata si normal.
Ni what is wrong? An ayudo ka nindo tera koro kagochone to wacho ni yawa ogona video call ni ne wuon Penina olwar e an ayudo ka lwete oyiengni e kom aol nikech
Alimpigia saa 10 yenye ilikuwa abnormal, ati huo bibi ya Zack akampigia video call akimwonyesha ati ationa nimeingia nimepata Zack amelala hapa chini, baba watoto amelala hapa chini amemshika mkono.
Anti nyathiwa atiyo 24/7 koro on Saturday bedo ga off na adwa ga na yweyo kabisa.
To mi nafanya kazi 24/7. Sasa on Saturday natakanga niwe napumzika.
Anindo eh? Koro koridore to neno ka lwet Zack to kone ni baba Penina nind maber tinindo nang'o to
Sasa Saturday inakuwaga day yake ya kupumzika, na sasa yeye alirudi, alikuwa analala, alafu kuteremka anapata kama Zack amelala na mkono yake sijui iko aje, akamwambia baba Penina, lala vizuri, umelala aje?
Omo noloke no to lwar piny to wacho
Akijaribu kumgeuza akaanguka chini.
Ni ne wang'e takoni ni yawa tim
Ati alafu anasema ati ona macho yake, alafu namwambia ati hebu nionyeshe.
Ane CPR mondo iluong ane ambulance eh?
Mwambia ati aite ambulance.
Na afanye CPR.
Ya afanye CPR na aite ambulance.
Notho e kom kuma noyudeno eh? Nikech owacho ni
Ya kwanza imenipita.
Nimesema inakaa alikufa kwa kiti penye alimpata.
Nole ochiegi gige TikTok koro nokete e kom kucho to nogo koko ogo koko.
Eti ya kwamba alikuwa anapiga kelele na vitu za TikTok hiyo usiku, alikuwa anapiga kelele na vitu za TikTok. Umesikia hiyo part?
Kanyi kuma noyanyore gi nyakwar janeko.
Eti hapo penye
Eti hapo ndio sorry.
Ebu ongea, ongea tu Maureen, ongea.
Eti hapo ndio penye alikuwa anatukanana na Nyakwar Janeko.
To koro entiere malo to kona ni Jackie gima litna ni achulo bill to awinjo ni noorne ng'ato lion noorne.
Umesikia? Rudia hapo.
Akasema ati Jackie, kitu inaniuma ati yeye analipa bills zote, lakini anasikia mtu alitumiwa lion.
Ni nani huyo anasema hivyo?
Mjane.
Ehe.
Ng'ato 10,000 an kata 10,000 aonge go.
Ati anasikia ati mtu alitumiwa lion, mara mtu ametumiwa 10,000 na yeye hata hiyo 10,000 hana. Mjane speaking.
Yes. An adwa ni wakony nyakono. Adwa ni akia kaka anya wuoyo kode. Inyalo kete wawuo kode. An anyalo kete yani anyalo keto gino bedo siri.
In gi namba ne?
Aonge go, miya.
Mi aki nataka tusaidie huo msichana juu mi aki nataka tusaidie huo msichana ndiye akauliza
Nikamwambia kama na akaniuliza kama niko na namba yake, nikamwambia sina. Nikamwambia anipatie. Umesikia?
Wamiyi namba ne. Nakone
Akasema wacha nikupatie namba yake.
Wacha nikupie namba yake.
Kik iluor, kik iluor. Kata owadgi ne wacho ni yawa ja nikech nyathiwa ni aluore gi wach TikTok nikech dichuo ni mon mobiro go biro e kamera koseketo wiyegi.
Akasema hata bradhake alikuwa anasema anaogopea
Dada yake, kwa sababu huko TikTok wanawake wanakuja kwa kamera kama wameshajitengeneza. Unasikia? That was the fear. The fear that the family had was not like necessary. It was the way she looked like compared to what the husband was doing on TikTok. Bwana alikuwa anamwaga pesa, lakini bibi hajaekwa poa. That was the biggest fear. So wanajua TikTok ni publicity na kutoa nini video. So kama waliogopa eti akikuja vile anakaa hivyo italeta itamsubject kwa trolls. It has nothing to do with Diana Rose. Mumesikia pali Diana Rose atamtroll hapo guys? Ebu tuongeeni ukweli. Huyu mama alienda kwa FYP akageuza story. The real truth ndio hiyo nimewaambia hapa. The reason why she could not come on TikTok ni hiyo. Hii kukua anything to do with Diana Rose. From the horse's mouth. So at what point did that change? Ndiye akaenda sasa kwa FYP ikakuwa ati ni Diana Rose ataenda kutroll. Aya, tuendelee.
Keto filter to nyathi wani e.
Hapana. Mama no kadwa dhi kadhi kadwa wuoyo mondo wakonye to obiro abira e oda. Obiro abira e oda. Wabet abeta kode e oda.
Nikamwambia kama anataka kusaidika, nilimwambia hapana because alikuwa anaongea story ya filter. Nikamwambia akitaka kusaidika kama ameogopa anaweza tu kukuja tu kwangu kwa nyumba yangu. Nikamwambia hivyo.
Inya dhi kawe.
Yes, akawe to wabiro e oda kaendi tisolone be ka kohero tanyalo dhi adhiya e ode kama berne gimo.
Nikamwambia kama hawezi kuja kwangu, pali popote yenye anataka, hata kwake ninaweza enda penye anataka, ninaweza tu kuenda kwake penye anataka. Akaniuliza unaweza enda kumchukua? Nikamwambia ya, unaweza enda kumchukua. Kama nimetranslate vibaya, najua Wajaluo wako hapa, muni correct.
Uko sawa.
Haya.
Dwaro to ing'e ni gima duong' en niya, obiro to owuoyo, abro puonje kaka owuoyo mok obi kelo koko kata e kinde gi solo no.
Haya, nikamwambia ile kitu kubwa ni kwamba akuje tu na aongee na watu, na nitamfundisha vile ataongea ili asilete kelele kati yake na Solo. Guys, kama ningekuwa mtu mbaya ningeongea hivyo. Me, I didn't want conflict between her and Solo. Nilimwambia nitamwambia vile ataongea ndiye asilete conflict kati yake na Solo. Aya.
Wacha wacha ni an abiro mondo agonu erokamano mon modwaro chung' koda. An jaod Zack, iwinjo? E, Zack.
Nikamwambia akikuja atakuja tu kusema yeye amekuja tu ku appreciate watu wenye wamesimama na yeye yeye alikuwa ni bibi ya Zack. Unasikia?
Zack nayudo ka nawuok e tich ayude konindo to aluongo gine to atere e osiptal.
Yeah. Hivyo tu. Unasikia? So nikamwambia akikuja sio mengi, ataongea tu kidogo, a explain tu vile alipata Zack hivyo tu na akampeleka hospitali.
To obedo pronounced dead. Mano e gima owacho. Iwinjo? Koro an sani an kwayona en ni kata bang' ndalogi Zack pok osebedo katiyo nikech notuore. Iwinjo? E, koro an ok an maber an mar koro nan breadwinner koro an akwayo mana kony to
Ya, nikamwambia vile atakuja kusema aongee, akisema tu yeye ndiye amekuwa breadwinner because Zack amekuwa hafanyi kazi. Unasikia? Which is the truth following what this lady had talked about the 2 years yenye hakuwa anafanya kazi. Now that, yani the way angejipresent kwa TikTokers.
Ok adwar ni mondo koko obedi, adwa ni mondo wabed gi kwe mondo waik Zack maber nikech
Mwambia akuja aseme ya kwamba hataki kelele, anataka tu kukuwe na amani ili wazike Zack vizuri.
Zack ne en ng'at mane obet maber gi ji. Ine
Kwa sababu Zack alikuwa ameishi vizuri na watu. Guys, Wajaluo wenye wako comment section, kama nadanganya mnani correct hapo chini.
Neno.
Hivyo.
Mano kende, yes.
Nikamwambia hiyo tu, hiyo tu ndiye anakuja na anasema.
Mano kobiro go mowuoyo kaka ineno anyisi ni. Wach orumo.
Nikamwambia hiyo tu ndiye akikuja akisema hiyo imetosha, maneno kuisha, hiyo tu, si lazima aseme vitu mingi, hiyo tu, maneno kuisha.
Iwinjo?
Solo gi nok bi wacho ni oo en ema koro dhi kuno to eto noonge TikTok. Eh?
Onge gi
Hapo translate Maureen.
Kina Solo watakuja waseme ati yo ye anaendaje huko na hata hakuanga TikTok.
That is confirmation that the wife is not on TikTok. I hope mumenoti hiyo chini.
Gima Solo bro wacho nikech ne waseamua. Dong' an nasegora tenge ya to bing'eya. An onge dhako madhi golo pesa ya idhi neno.
Nikamwambia hakuna kitu Solo atafanya because mi nilishajitenga na huyo Solo. Yeah. Nikamwambia kweli unanijua.
Onge dhako madhi golo mon oselokore te. Koso kiwinj kaka mon loso e TikTok?
Nikamwambia watu wameshageuka zako, kila wanawake wameshageuka sayo. Kama usikii vile wanawake wanaongea kwa TikTok.
Bongo lit yawa.
Pesa dhir gine chi liel. Wan onge man
Nikamwambia pesa inaenda kwa mjane.
Mano emomiyo adwa ni sani sama ne jogi owuok ni gin gi mchango tarik 5 ni. Iwinja? Wan was adwa nayud chi Zack alos kode mondo in imanyne namba mar M-Pesa ma Kenya.
Yes. Nikamwambia sasa hivi vile wao wamejikaza wako na mchango yao, sisi tutatafuta bibi ya Zack na wewe umtafutie namba ya M-Pesa ili tumsupport vile wamejikaza na hiyo mchango yao, sisi pia tutakuja tusupport bibi ya nani Zack.
Wamanyo namba mar M-Pesa ma Kenya tiyawo kata ka en paybill no tiyawo whatever kata ka namba mar M-Pesa bas, bas namba ne maka Cash App gi Zelle ogolo.
Nikamwambia atatoa Zelle na Cash App yake ndio itatumiwa pesa, hata kama ni paybill ikuwe ni ya Kenya na ni yake ndio itatumiwa kwa mchango. Tuendelee guys. Mimi natoa recording ya both sides pali nimeongea, there is nothing to hide. Mi sina recording ya side moja.
Eh, twaloso poster. Yes, pesa dhine.
Nikamwambia na posta itengenezwe na pesa iende kwa mjane, pesa iende kwa mjane hivyo.
Yeah, onge gima Solo botimo ne en Amerika bwana. Amerika ka ok inyal timo ne ng'ato gimoro dhako
Nikamwambia hakuna kitu Solo atamfanyia because ako Amerika. Hapa Amerika huwezi fanyia mwanamke chochote.
Gimoro. Nyaka obed motegno, nyaka obed mochiny nikech apaka madhi go dhakono odhuro.
Nikamwambia huyu bibi mjane lazima akuwe mshupavu na lazima akuwe strong, kwa sababu mawimbi ambayo yatampiga ni mengi na ni makubwa.
Omero duro dong tema kuone takoni ni kendo after burial ok ibi neno ng'ato.
Wanyise ni onge ng'a odhi neno to bende
Huyu akasema after burial huyu hataona mtu yoyote. Nikamwambia after burial hataona mtu, nakwambia after burial kutakuwa kubaya kwa mjane.
Gimong'e ni dong' awinjo ni kata ot oonge go.
Onge.
To
Nimesema nikamwambia sisi nimesikia hata nyumba za kana. Huyu akasema he, hakuna nyumba za kana nyumba. Tuendelee.
Ang'a monene, ang'a mono dhako ni bed ya dhako ni de winja do bedo mariek dhako ni do kawa kawa zako iko Amerika ka.
Nikamwambia huyu mwanamke angenisikiza angezika tu Zack Amerika. Chekesha guys, hebu host ucheke. Eh, hiyo ni mimi nina poison, naweka poison haraka haraka huku. Hata wewe ungeambia mwanamke mwenzako aje, hakuna pesa, what do you do? Yawa, Hakuna pesa, unge pesa. What do you do? Si unazika bwana Amerika. Haya.
Achiel.
Be gima ne wakuri.
Donge ing'e ni mano e gima dwa
Unasikia huyu mama akakubali eti hata hao pia walimwambia Be gima ne wakoni, hata sisi tulikuwa tunamwambia azike Zack America, guys. So huyu ndiye ameenda kwa FYP kusema kuna pesa. Kama kungekuwa na pesa, hata hao pia walikuwa na muunga mkono azikwe Amerika. Kwa nini? Tuende nalo.
Tim kendo linga linga.
Solo wacho ma To Solo kasore ma wacho ni I have the resources.
Ineno. Onge pesa ma onge.
Ati Solo amejikaza eti ako na resources. Unasikia? Solo amejikaza eti ako na resources.
Onge pesa ma Solo nigo. Iwinjo?
Nikamwambia hakuna pesa Solo ako nayo. Chekesha.
Solo onge pesa. Solo nosebiro kwayo ji pesa 35,000 e TikTok. Koso
Nikamwambia Solo ana pesa, alishakuja kwa TikTok akaambia watu wanahitaji 35,000. Guys, kuna uongo nilisema hapo? Si ni pesa yenye Solo alikuja kusema wanahitaji 35,000. Did I lie? Did I lie? I did not lie. Oh, I said the truth because if Solo had money, he would not have come and set the budget to us on TikTok for 35,000. So nikamwambia Solo ana pesa, alishakuja akatuambia anahitaji 35,000, which is the truth.
No kineno.
Aonge TikTok go nikech an ing'e ni kata Solo nakia achako nene ma gi Zack gi nyakware TikTok. Ang'eyo owadgi ma lecturer Strathmore University modak e bath oda Nairobi West kae.
Amesema ati yeye hata huyo Solo amjui. Alianza kuona Solo na Zack kwa TikTok, na mwenye anajua ni yule ndugu yao mwenye ni lecturer, ameishi karibu na nyumba yake, lecturer wa Strathmore.
To gi ma pastor ma sani nyocha tuo wagone harambee ma nyocha odhi India cha.
Akasema na pia anajua ndugu yao ambaye ni pastor bishop mwenye alikuwa sasa anafanya nini, ana mpigia harambee. Guys, Maureen atani correct nikiwa wrong hapo. Maureen, tuko salama, utaniambia kama kunikubali.
Tuko sawa eh. Tuko sawa. Umesahau na Nairobi West, kando ya nyumba yake Nairobi West.
Yeah, lakini kwa FYP wamesema ako rich, na mkumbuke kuna ndugu pia amefanya nini, amechangiwa, wameenda India, ni mgonjwa, lakini kule kwa FYP wako rich, wako sawa, wako na resources. Tuendelee.
Koro mugone harambee no to ere kaka dekony dong onge. Aya.
Nikamuuliza sasa, huyu mwenye mmepigia harambee na ni mgonjwa atasaidika, atasaidia aje kwa matanga shuali?
Ja Strathmore ni ok
Onge nikech ni Solo ne nogolo ja Strathmore be ok en ga stable kama ohero kong'o sana.
Koro
Akasema mtu wa Strathmore hata yuko stable, anapenda pombe sana.
Nyisa ni ere kuma pesa dhi wuoke. Solo to dhi golo milion 4 kanye?
Nikamwambia sasa, wapi pesa itatoka wapi? Solo atatoa pesa wapi? Milioni 4 Solo atatoa wapi?
Odhi golo milion 4 kanye?
Niya, ni TikTok kanyo ni jogi ong'eyo ni jogi nigi pesa. Ni ka TikTok ji nong'eyo ni Zack omew.
To pesa ma
Unasikia? Ati hapo TikTok watu walikuwa wanafikiria Zack ako na pesa. Ati unajua huko TikTok watu walikuwa wanafikiria Zack ako na pesa, ati familia yao iko na pesa. Guys, tunaendelea.
Yande Zack oro ne ji gi nogolo kanye pimna.
Nikamuuliza kwani hizi pesa Zack alikuwa anatumia watu alitoa wapi? Guys, you know this recording is answering everything that woman has said kwa FYP. Mnaona vile recording inajibu mtu kila kitu. Tumeshapata answers tukiendelea. Answers ya pesa pali iko, answer ya bibi kunyanyaswa tumeshapata, tunaendelea kwa hapo kwa pesa, tunaenda kwa Lions na tumepata answer pia ya Nyakwar vile alikuwa anatusiana na Zack hapo hivyo, tunaendelea. Hii recording inajibu kila swali na kila kitu alienda kusema kwa FYP, inajibu everything. Aya, nikamuuliza na pesa alikuwa anatoa wapi, guys? And so let nobody say that the recording is relevant. No, the recording is responding to everything that woman has said kwa FYP. Am I lying? Comment section, correct me.
No, you're very okay.
Because
No, no, no.
Si tunaenda sambamba? Kama iko irrelevant mtaniambia.
Tuko sawa, tuko sawa Di. Tuko sawa kabisa.
Ehe.
Mama gi notimo investment.
Akaniambia pesa zenye Zack ako nazo mamake ndiye alifanya investment. Mnasikia?
Koro mama gi nogero ga lendni moko Ahero.
Oh.
Mamake aliinvest Ahero akajenga manyumba na maploti Ahero.
Eh? Be lendni go ema ne gidake kasto giyudo green card ka gidhi.
Kwa hizi maploti ndio walikuwa wameishi, alafu wakapata green card wakienda. Mnasikia pali pesa inatoka? Aha.
Koro mama gi noduogo o renovate lendni go. Koro lendni go mama gi nowene Zack ni Zack ge ema kawe rent.
Ehe, sasa hizo land zilikuwa renovated na hizo manyumba ndio mamake aliachia Zack. Sasa Zack alikuwa anachukua rent hapo. Mnanielewa hapo? Tunaendelea sasa, source of money.
Oh.
Koro lendni go ema nawinjo ni nodhi okawo Kenya ka loan. Eh? Koro an osiko na
Umesikia hizo maland Zack alienda pia akachukua mpaka loan na hizo maploti. Guys, mnasikia mahali pesa zilikuwa zinatoka na zinaenda.
Yawa, nyar Delta, an apuro Rongai, takono waya, waya, in chwori masik biro Kenya mani en opuro Rongai, en sijui en chakwa, an ing'e ni nabaro kode kata obiro Kenya oda nokonyon ga bai.
Unasikia? Anasema yeye alikuwa asikizani na Zack, hata Zack angekuja Kenya, nyumba yake hakukuwa anaingia cause alikuwa amekosana na yeye. Ui guys, si huyu mwanaume amenichosha guys. Hebu ni mute niongee na huyu mtu. Hi. Hey, baby, what's up? Ni mute kidogo. Nakuja guys.
We, leo hakuna kulala. We, mumesikia watu wanarusha huku malion.
Men are utensils.
Alafu mwanaume kama huyo mi nishughulike kumzika? Nakwambia naweza mwacha hiyo funeral home na nitoroke,
Mikebe hata naenda na mtupa kwa kichaka analiwa na wanyama.
ama nimpeleke achomwe na nitumia nyakwar hizo nini ashes.
Eh, uende tu tupe hiyo ghasia huko kwa msitu, wanyama wachukue hiyo ghasia wakule. Hey, nakwambia nasikia maneno ati wewe kazi yako ni kutuma malayo ni TikTok wakati hata nyumba hauna.
Zaka anafaa viboko. Yaani amekulwa pesa saa alafu anakuachia hadi loan za Kenya. Gai
Mikebe, Mikebe.
gai.
Sasa hiyo loan nani anafaa kulipa juu bibi yake hata hayuko Kenya?
Hey, si hiyo ni shamba tu itachukuliwa.
It is sad. Mama yake amework hard hadi wakabuy land alafu sasa that is sad.
Na ndio tunasemanga hapa, most of these gifters you are seeing at wako level 42 wako sijui nini, ni credit God. Hakuna kazi yenye watu hapa tuko hapa TikTok inaturuhusu kurusha 10 universe at a go. Iu!
Mikebe, nikuulize, kudate mbini kuchanganyikiwa, alichanganyikiwa juu ya kupelekwa kwa uganga. Hii witchcraft unajua si nzuri.
Hakuna witchcraft, tungekuwa tunapeleka watu wana mi siaminingi hizo vitu, si ningeshikia nani Elon Musk.
Mikebe, mbona uache bibi yako ateseke, bibi yako ateseke na watoto na mko Amerika jameni, wewe unatupa lion TikTok, unatumia watu M-Pesa.
Si hiyo uganga inipele, basi munipeleke nishikie Elon Musk anipeange pesa.
Alafu unakumbuka kuna mahali ilisemekana hata hizo pesa zilikuwa zinatumwa M-Pesa na zinarusha hiyo lion eti ni rentals za mama zenye aliachiwa. Ah, mi nachoka mimi.
Yaani kimutu kirushe lion, kirushe lion, alafu kianguke kwa kiti, kianguke ng'e. Ningempiga kwanza mateke, nimweke mguu
Mikebe mute.
Nimerudi. Hey,
Mi
tuachie hapo ama? Hey, hey.
hapo na tume cancel weekend plans. Wewe
Wewe unaona weekend na mko relationship, mnaniharibia mimi, mnaniharibia relationship.
Sasa si ni kuchoka, tumechoka naye, tunaharibu. Hai, hapana ndana hapa, huyo mzee hapana, alikuwa anafanya vibaya sana wallahi.
So far zile ma vitu zenye huyu mwanamke alikuwa anasema kwa FYP, si mmeona ni uongo?
Over
Fala niambie.
Ndio unang'ang'ana hata upate hata karu moja uishi.
Okay.
See your life.
Akia nani? Akia nani?
Yeah, I don't know.
Sema kia Mungu. Okay. Mambo lakini Fala.
Mlevi alijifanya ameacha pombe ati na mnipeleke bijuu, tulisema hatukupatii pesa, hatukuchangii, labda lazima uende rehab.
Ai, jamani ma. What? Ai, jamani.
Ukakimbia kwenda rehab. Juzi ulikuwa unacheza game na JB. JB akaona chupa ya pombe akakuuliza, Muli umerudi kwa pombe? Ukapiga chupa teke hivi. Unakunywa mpaka leo because you needed our money.
Hata saizi nimelewa nde. Hata saizi nimelewa.
Nimemwambia mimi nitakuaddress mpaka ujishukishie.
Hata saizi nimelewa.
I have the time.
Mimi ndio niko na time yako kabisa.
As up Menace anasema up.
Good morning. Good morning.
Hello Menace.
Mm.
YTK kanyaga hii umbwa. Endelea.
Hii umbwa imekuja na jina yako na jina ya Sarah Okindo ati mnatumia cards za sijui nani, ati mnatumia cards za clients kutu gift hapa.
Sawa.
Ati hizo level sio level za free.
Haya.
Na anaweka mpaka birthday akitaka the same cards, akitaka pesa kutoka kwa the same cards.
Ah, tuangushie lion hapo. Menace.
Kanyaga.
Confused creature that is miserable in US.
Tunakanyaga na lion. Tunakanyaga.
Umbwa.
Tunakanyaga na nini? Tunakanyaga na lion hapa. Ukija kusupport utakanyaga mboka.
Wewe Muli yangu.
Lazima upige lion.
Kwenda huko.
Huwezi kuja kupiga debe bure.
YTK
Kwenda
Huwezi kuja
endelea.
huko.
bure wewe.
Wewe unaamulia mtu ana gift saa ngapi?
Hiyo ni kutumia. Hiyo ni kutumia. Hiyo ni kutumia, hiyo ni kutumia
Shut up.
Muli, hebu nitoe zero umbwa hii.
mtu. Ndo nakwambia aje.
Akutoi zile ako nayo.
Hapa
Kina withdrawing kila kitu. Afadhali mimi niko na ya Donna Tacha. Kina withdrawing kila
nikutoa zero, nikutoa zero mimi sijapata mama kona pesa.
kina withdrawing kila kitu. Kila kitu.
Ah, ah, Muli tusiende hapo, tusiende hapo.
Akibakishingi hata ya kutoa watu kwa platform yake zero.
Heshimiane bro.
Kuna pale nalia hapa. Unataka nikutoa zero na pesa gani? Sijapata mama kona do.
Mama mgani tulipata muhindi alikuwa anakufa umbwa hii. Takataka hii. YT, wacha
Ile siku
Ulikuwa unaishi chini ya bridge
nikutangazie hivi.
tutapata, ile siku tutapata, ile siku tutapata, ile siku tutapata, ile siku tutapata mama kona pesa atakutoa zero menace.
before huyo mama za kuja kwa maisha yako.
Muli, wacha nikwambie, I work every day. Every fucking day.
Okay, Yes.
Google. Muli, Google my dad's name. Utajua nafanya kazi umbwa hii.
Ah, your dad tena.
Yeah, Google my parents' name.
Anafanya kwa Boeing.
Umbwa hii. Unafikiri unaweza niambia nini wewe?
Anatengeza ndege.
Unakujaga hapo unafikiri unaweza store YTK. YTK huu ni umbwa. Ana mbele ama nyuma.
Mpatie lion nawe. Mpatie lion, mpatie lion. Mpatie lion.
Huu unaweza mpatia nikitaka kumpe, si ati naweza mpe kwa sababu unaniambia nimpe.
Mpatie lion. Mpe. Mpe saizi, mpe saizi.
Nikitaka kumpe Muli.
Nimemtukana vibaya sana. Mpe, mpe.
Muli. Oh my goodness. Kweli Muli unijui?
Magifters wanakufa, wanakufa, wanakufa tujue kwenu.
Hawakufi, YTK yako sawa. Wewe ndio unakufa umbwa hii uko Amerika.
Ndio nasema magifta
Muli
Takataka hii.
wanakufa baba.
amejaribu kila namna. Menace, dakika moja. Muli amejaribu kutafuta coins with yani na kila namna. Muli amejaribu kuenda kotini akuwe judge.
Kwanza aje asifungi live.
Muli amejaribu hata kuplay games.
Silikuwa.
Muli amejaribu kila namna.
Silikuwa.
Popote akiona kuna issue, ameshaweka kichwa yake.
Mimi sishindaki mahali pamoja. Sishindaki mahali pamoja.
Popote umejaribu.
Sishindaki mahali pamoja.
Na hakuna.
Mimi sishindaki mahali pamoja.
Umbwa hii.
Hakuna.
No, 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 no. Mimi najuaga kitu ni what?
Umejaribu, umejaribu, hakuna. Nyota imekataa.
Sasa wewe unaamka asubuhi. Imagine wewe unaamka asubuhi.
Nyota imekataa. Imekataa, umeng'ang'ana, umeng'ang'ana.
No, nyota gani wewe?
Mpaka anatusi mpaka watu wenye wamgift anatusi kwa sababu hawajamfikia.
Nyota kuombaomba hapa. Ndio nakwambia hapana, mimi tukana hata gift yote mimi naweza tukana. Anybody.
Unatukana kwa sababu hawakugift. Si ulianza kutusi Meru Pretty juu walianza kukusupport.
Anybody.
Si ulianza bora tu mtu akusupport ama amekublock unamtusi.
Eh, naweza mtukana. Sina tukana. Si mimi natukana anybody. Niambie moja nitukane saa hizi.
Hautusi anybody, unatusi watu wenye wakugift. Unaona wana gift na wakugift.
Anybody, anybody, because I can.
Nya, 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 nya.
Anybody. Anybody. Niambie moja mwenye siwezi tukana. Tell me one. Tell me one hivi.
Mi unafikiria niko hapa kumention majina za supporters?
Usilie, wacha kulia, wacha kulia mama.
Weka kwa kutulia, utumiwe handout, nitumiwe handout.
Wacha kulia, wacha kulia, wacha kulia mama. Anda kazi gani wewe na?
Sasa mi nalia.
Wacha kulia nawe.
Nalilia, nalilia miserable 58 years old mzee that wasted his life
Wacha kulia, acha weka.
Hey.
in madawa za kulevya and is now regretting.
Hey!
Hey, nijikute.
Ewo!
Hapo sasa.
Ewo!
Umbwa bila mkia.
Hapo sasa.
Ewo! Ewo!
Nijikute nikikulilia.
Twende nalo.
Na kulilia na maisha yako imekataa, umejaribu imekataa.
Ehe. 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 Huyu ni wa Maputo anacharaza kutoka Amerika.
Ati usi nalilia mtu mwenye nafaa kumlia.
Nafaa kumlia, nafaa kukulia.
Huyu ni wapuna cheza mtu wa Amerika.
Homeless in America, mimi sinyeshewi in Kenya. Mimi sinyeshewi in Kenya. Umesikia?
Ehe.
Mimi nanyeshewa in Kenya.
Magiftas mnasikia? Muna ananyeshewi na Amerika ni Afrika, lakini saa ile mnakufa tuwachangie.
Mi sinyeshewi hapa, sinyeshewi. Wewe mwenye umesaidiwa tu sahii ungekuwa marehemu Muli.
Anyeshewi guys. Mnaona?
Ulisahii ungekuwa marehemu.
Ehe. Hapo chacha.
Ukweli.
Hapo chacha. Twende nalo fala.
Umesaidiwa hapa venye tunasaidiwa.
Twende nalo fala.
Wewe pia unajiweka kwa kategori ya watu wenye wako US.
Fala. Fala. Yes. Twende nalo fala.
Kanyaga.
Twende nalo fala.
Kulambalamba hapa matako za watu.
Twende fala.
Kanyaga mtu.
Twende mimi ng'ombe nani matako.
Rudishia nani boxers zake ndio kuje uongee unavalishwa mpaka boxer. Rudishia nani boxers wake.
Ala.
Boxers zake.
Nani?
Magda.
Nani huyo?
Magda alikununulia mpaka boxer.
Oh. Kabisa. Alinunua ngapi?
Nakuja hapa na hata ukienda hiyo rehab hata ukuwa na nguo ya maana kuvaa.
No, alinunua ngapi? Alinunua ngapi? Alikuwa na alinunua ngapi nimregeshee mara sita? Boxer zilikuwa ngapi?
Mara sita unatoa wapi?
Magari alinunua? Ah, hii si niko line za birthday. Upo. Zilikuwa niregeshe mara sita. Ai.
Kanyaga umulu.
Mpaka umesweat, fala.
Ati hizo levels sio levels za kweli.
Fala umesweat.
Au watu wanachukua cards za wagonjwa wanaenda umbwa na mkia.
Fala. Una protect ile una protect ile kitu ongea ile kitu una protect.
Na wewe naye ulishika kuma ya shosho yenye ulikuwa una nini mpaka ukafutwa kazi.
Alafu paka siupake siupake nini?
Ulishika konjogol ya shosho yenye ulikuwa na nini mpaka ukafutwa kazi.
Siupake nini? Siupake mdomo nini? Siupake mafuta mdomo kidogo yawa. Gosh.
Na anagemane mafuta kanyo.
Yeah.
Nipake mafuta ya mdomo.
Kidogo tu.
Mdomo.
Hapo kidogo tu. Gosh.
Nani? Mama ni kanyo.
Ngoja kidogo.
Alicia. Leta mafuta.
Paka kidogo.
Ah, si niko na mafuta hapa kwa hii bagi ya ajabu.
Kidogo tu. Paka kidogo tu kidogo.
Wesi ulishika nini? Ulishika nini konjogoli ya shosho ukilinda wazee ukafutwa kazi.
Ehe. Alafu twende nalo.
Si mjomba alikufuta kwa sababu alikufukuza kwa sababu ulikuwa unakatia unataka kubaka dada yake.
Alafu
Si mjomba alikufukuza.
ehe. Alafu
Wewe leo mimi na wewe.
twende nalo.
Mafuta ndio hii nishatoa.
Ehe. Nilikuwa napenda paka mafuta kwa mdomo. Unakaa vibaya. Unakaa yuru.
Ana nakaa vibaya, nakaa vibaya.
Balabala.
Nakaa vibaya. Nakaa vibaya Kenya.
Guys, saa 6 ya hapa guys, tuko Kigosho pale kwetu kwa kanisa leo. So unajua pale tunaenda kanisa guys. So tuko hapa tuchemshe ufala kidogo. Ma sympathizers tuone kama watampatia kiru kidogo.
Ulikuwa unataka sasa umebadilisha ati ni sympathy. Sijui ufala. Si ulikuwa unataka, si ulinianza.
Sympathy kidogo.
Si ulinianza. Si ulinianza.
Guys, M-Pesa ndio hiyo guys.
Mtu mwenye atoshelezi anywhere.
Mule ametukana bada vibaya.
Hakuna penye unatoshelezea Muli. Hakuna, hakuna.
Nani?
Ukienda huku unafukuzwa, ukienda huku unafukuzwa.
Alafu na gain nini? Na gain nini sasa? Na gain nini? Niambie what I've gained.
Una gain homelessness. Homelessness ndio una gain.
Yes. Niambie what na gain nini? Tell me. Nikuja hapa nipige nduru nikishughulikia maisha ya mtu na mimi nakuchocha. Wewe umekaa kabisa umejikunja hivi kama cabbage.
Eh?
Umekaa mahali tu umejikunja tu, wewe ndio unajua za Amerika, wewe ndio unajua za India.
Lakini si, I do not dance, si dance nikitingiza kiuno, nikitingiza kiuno at my 50, nikiwa miaka 50 kwa TikTok.
Kabisa. Because no, because.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.